Kero Lako.
Ambacho kinanikera, scandal iko kwa wabunge. Kazi ya EACC ni nini? Kazi ya CID ni nini? Mbona wasichunguze hiyo kitu na wapeleke watu kotini? Hapana, paka watu mafuta kwa juujuu hivi, si wachinje ndani waangalie nini iko ndani.
Lakini rais amesema wazi ndio mguu wa Kenya mpate kujua.
Weka mtu cell, kwani ni nini?
Mimi cha kinanikera ni baada ya rais kutengeneza tume ya kuchunguza hao watu ambao ni wabunge wafisadi na mahakama inafutilia mbali hiyo tume. Hiyo kitu inanikera sana. Na kama hao wabunge kweli, mbunge yote ambaye alihusika, majina zao zichapishwe ili wakwende nyumbani.
Lakini wabunge jana wamesema kwamba rais mwenyewe anafaa kujitokeza kuja kudhibitisha ni nani amehusika.
Wakati imefika, ni wakati ya kuweka wabunge wenye walipora pesa ndani. Kama ulichukua milioni 150 mkagawana milioni 10 10, nyinyi mtalala sasa. Mimi chenye kinanikera ni wale watu wakati rais sasa amevaa sura ya kazi kukabiliana na wale wafisadi ambayo imeonekana wazi. Na wacha nikwambie, hata hao wabunge wenye walipewa hivi keti wengi ndio watajipata kwa hii kashfa kubwa hii, kwa sababu walikuwa wanafikiri kazi ni nyepesi na wamefungulia matumbo yao.
Kero Lako.
Sheria imechelewa. Yoyote mwenye alichukua pesa hata iwe 1,000, ikiwa trafiki kwa barabara anatupwa cell, anawekwa. Wewe mbunge wewe ni nani? Hata wewe andamana na trafiki, enda cell. Lazima saini zisanywe Kenya mzima ambayo ni milioni 3 na sisi wananchi tutie saini.
Wafuatilie kwa utaratibu, wajue makosa iko wapi. Lakini gavana mwenyewe pia ako na makosa. Yeye anaenda anaangalia mtu ambaye anaweza finya kitu apelekee wengine huko. Sasa ufisadi ukiangalia inaanzia kwa kaunti yenyewe ambapo ni gavana. Anataka afinye huku ndiye afanye nini? Afaulu.
Mimi nakubaliana na rais 100%. Kila ukienda governor utakutana na marungu ya bure ukiuliza pesa umeweka wapi. Ukienda ma MCA, ma MCA bado watakupiga rungu pande hii. Kama governor akiimpeachiwa, Senate waamue moja kwa moja wa impeach governor kwende nyumbani. Hapana sanitize mtu, mnapaka mtu marashi mpaka saa ngapi?
Nahitaji Senate mfanye haki. Mbona hao MCA wamelia kwa muda mpaka saa hii tena umekuja ukaimpeach huyo gavana mara ya pili, na nyinyi wakifika huko mnamtetea. Mweke sure huyo gavana ameenda nyumbani.
Naam, ndio maoni ya wakazi kuhusiana na swala la ufisadi kwenye kamati za bunge, kuhusiana na kile ambacho Rais William Ruto amekuwa akilaumu kamati za bunge ufisadi, hasa katika kuwajibisha viongozi na maafisa wa serikali wanaofika kamati hizo kuhojiwa ama kuwajibishwa kuhusiana na matumizi ya fedha.
Kero Lako.